Assalamu alaikum, hi lovies, tupike ufuta wa biashara mzuri sana na mtamu na wenye faida. Please lovies, angalia video mpaka mwisho ili uweze kujifunza, usiwe na haraka, maanake utakuta hujaangalia video na unaniuliza swali ambalo nimeliongea. Hakikisha umenunua ufuta wako na umeroesha kama hivyo, alafu sisi tumeuosha kwa kutoa mchanga. Hiyo part mtanisamea, hatukuweza kuchukua. So baada ya hapo kuchuja maji yote, chukua kinu chako, weka ufuta kidogo, yani ugawanye kama mara tatu. Na ufuta wetu leo tumetumia kilo 1. Itakuwa bora sana ukiwa na kalamu na karatasi ukiwa unaandika mahitaji. Alafu utaponda kama hivyo, kadri unavyoponda utaona inazidi kuwa nyeupe nyeupe, ama yani kuna venye inaachana. Lovies, please, darasa letu la Bites linaanza February tarehe 1. Kama haujajoin unaweza kujoin na ni 1000 Kenya money ama 1000 cash. Ufuta wako unafaa uwe kama hivyo. Ukiwa kama hivyo uko tayari basi kwa hatua nyingine. Utafutafuta kama hivyo tunavyofuta, alafu tayari kwa kuwekwa kando. Alafu msijali hapo hamnioni mimi, huyo ni nyanyangu, yeye ndo anafanya hii biashara miaka mingi sana. Tangu sijajua kuzungumza mpaka sasa najua kuzungumza, mpaka kurekodi, mpaka kuwatumia na nyinyi pia huku. Mashallah ni kitambo. So leo ndo tumepata bahati ya kuweza kufanya hii video na kushoot na kuwaletea. Sasa ufuta wako unafaa uweke mahali kama hapo. Yani nimesahau jina ya hii sijui ni tasa, sijui ni nini, si tasa, nimesahau. But lina jina lake maalum. Kwa hivyo kama unajua hilo jina niandikie hapo chini, ala sauti yangu msijali, natumia maji baridi sana ndio maana. Utatandaza tandaza kama tunavyotandaza hapo kwa ajili uweze kukauka. Sasa uko maji maji hapo, so unafaa ukauke uwe kama hivi. Unaona umekauka uko vizuri, yani hapa ni kama 30 minutes to 40 minutes, inategemea tu na jua sehemu uliopo. Sawa, kama wewe unataka kununua ufuta wa tayari, mimi sijui utaufanyaje. But kama utanunua ufuta kama huu wetu wa hii rangi yetu, tumia hii recipe na haitakuangusha. So baada ya kukausha, chukua uteo wako, alafu anza kupepeta. By the way, hivi vitu yani vile hatuvitumii sana huku majumbani kwetu town town ndio tunavisahau, lakini huku shamba vitu kama hivi bado viko mpaka leo. So hakikisha unatoa uchafu kama unavyoona hapo kando kuna uchafu mweusi mweusi unaotoka kwa kando. Hiyo ni dalili ya kuwa ufuta wako ulikuwa una uchafu. Kwa hivyo the more uchafu unatoka, the more ufuta wako unakuwa clean. Na kuku ndo kama hao, unaambiwa riski popote ama riski ni ya kila mtu. Sawa. So kwa hiyo sekta sasa umeshajipanga na moto wako, na moto wako unafaa uwe wa kiasi. Kwa leo sisi tumetumia kuni, lakini inategemea mwenyewe uko sehemu gani. Kama mnavyoona hapo, ufuta wako unafaa uwe hivyo baada ya kupepeta, uwe mzuri na haufai kuwa na mchanga. Mchanga ni pale mwanzo wakati unauosha, make sure umetoa mchanga wote. Sawa. Alafu kwenye sufuria yako weka ule ufuta. Lakini ufuta ugawanye mara mbili, kilo 1 let's say weka nusu kilo mwanzo, upike pike mpaka uive takriban dakika 10, ukiugeuza geuza kama hivyo tunavyogeuza. Ukiwa na haraka ufuta wako utakuwa mbichi, hautakuwa mzuri. Kwa hivyo the more unakoroga utauona unafurafura, yani unakuwa na yani unabariki kwa lugha nyingine. Nimesema usiwe na haraka, si tulitumia kuni, kwa hivyo wewe tumia gas. Na kama hapo umeona kitu hakikufai, please don't comment. Maana ukicomment hakuna mtu atakaye kujibu, tutakuignore sote. Baada ya hapo utaupepeta tena ule ufuta wako ambao umeupika. Sawa, si tumepika ile nusu ya kwanza alafu tukapika nusu ya pili, then upepete tayari kwa kupimwa. Sasa hapa kwa kupimwa unaweza kudivide mara mbili, yaani kama vikombe viwili na nusu huku, vikombe viwili na nusu huku, ama pima vikombe viwili viwili, alafu uangalie utakayobakia uone vile utagawanya. Muhimu tu yani upime sawa. Na kwa upande sasa wa kutengeza shira yetu tutahitaji sukari robo quarter kg. Sawa, weka sukari yako alafu ikoroge koroge, moto usiwe mkali maana sukari itaungua na hatutaki iungue. Sukari yako inafaa iwe kama hiyo yetu itakavyokuwa. Alafu huku kando tuko na hili dude letu kwa ajili ya kuwekea ufuta wetu. Make sure unalipaka mafuta, maana usiseme eti ukimaliza ndo utapaka. Paka kabisa mafuta liwe ready. Na hili mashallah ni special lake kwa hiyo biashara, ni la kitambo. Jamani, sijui tutaweza kweli sisi siku hizi ukimuuliza mtu unalo lile dude lako sema sina. Anyway, kama huja subscribe, please subscribe, like hii video na pia share na wengine ili nao waweze kufaidika. Alafu hii yani huu ufuta una faida nzuri sana ama una faida nyingi. Bora tu uwe makini na uwe unajulia kila kitu. Sukari yako ikiwa kama hivyo, yani ikiwa imemunyika kabisa ama imemelt vizuri, Usiache hivi zaidi. Yani ukiona haina madonge kama hivyo, weka ule ufuta wako. Nimesema unaweka nusu kilo, ule ambao umegawanya vikombe viwili na nusu ama vikombe viwili na robo. Anza kuchanganya vizuri hapo. Sasa ufuta wetu umeshaiva. Kama hamjasahau, ufuta tumeupika kidogo kabla tu, yani tuusonge kama hivi, kama sima. Kwa hivyo utausonga kama sima ama kama ugali kidogo tu, muhimu ishikane ufuta na sukari. Kishikana basi, na ile surface yako kule ushaitayarisha kwa kuipaka mafuta, ni wewe tu. Ukitoa hapa unaelekeza kule moja kwa moja. Alafu kwa nini tumegawanya mara mbili? Tumegawanya mara mbili kwa sababu tuweze kufanya kwa wepesi. Maanake ukitaka iwe yani kilo moja kwa pamoja inaweza kusumbua wakati wa kukata. So fanya nusu nusu, kama huwezi pia kwa mara ya kwanza unaweza kufanya robo robo. So ikiwa kama hivyo, unabambua na kisu chako, alafu utatumia mkono wako ambao umeupaka mafuta kugonga gonga ufuta wako. Ukiona bado huwezi, chukua nini, chukua kisimbo ama kifimbo uweze kugonga gonga kama nyanya atakavyogonga hapo. Sawa, nimesema kitu chochote ukipata ukiona kinakusaidia, msaidie na mwenzako na yeye pia aweze kutafuta riziki. Sawa. So nyanya alifanya kama hivyo mwanzo, lakini amezoea, lakini bado alichomeka. So unafanya kama hivyo, alafu unachukua kisimbo na gonga gonga. Make sure kama ni za biashara unasukuma vizuri na zisiwe nyembamba sana. So kwa huku kwetu yeye anauza 5 bob. Sasa itategemea wewe uko wapi na wataka kuuza vipi. Nimesema angalia video mpaka mwisho ili usiulize swali lolote ambalo litakuwa nimelizungumza na limekupita kwa ajili ya wewe kusema ah, nishaelewa. Nishaelewa, kesho ukiharibu sina lawama. Manake kama utafuata recipe nilivyoizungumza hapa, I'm very sure utafaulu, manake recipe zangu zote huwa haziangushi mtu. Na asanteni sana kwa miregesho kule Instagram. Instagram na TikTok napatikana kama Dida Shapes Kitchen. Kama haujani follow, please ndio ni follow pia kule, narusha vitu kila siku, kila wiki. Kama mnavyoona alisukuma zaidi hapo, na hii ni hapo kwa hapo. Kisha sukuma kama hivyo, utaanza kukata shape zako. Sawa. Ni mraba ya, tuseme mraba kama diamond, hivyo hivyo. So kata kama hivyo, yani yataka mkono wa paka, kwa lugha nyingine ni mkono wa faster faster. Kata kama hivyo, alafu yeye amepata like 600. Yani kilo moja anaweza kupata 600, 550 hapo hapo. Sasa katika biashara lazima ufanye mahesabu vizuri, uangalie umenunua how much hivyo vitu vyote, na uangalie faida ni ngapi. Bila kusahau kuna kuni tumetumia. Kwa hivyo kuni unaweza kuweka kama 50. Yani usiseme eti kuni za nyumbani, that's not business. Sawa lovies, kama umeipenda hii video please subscribe. Ni mwendo kufika 100K followers inshallah, tufike na wewe wenye heri. Not 100K followers, it's 100K subscribers. Nimezoea sana Instagram, that's why, eh? So utakata hivyo kama tunavyokata ama kama navyokata, alafu utachukua sinia zako upange polepole, usizishikanishe, zipange tu kando kando, uziache zipoe vizuri, na zikisha poa sasa utaziweka kwenye container ambayo ina mfuniko wa kubana vizuri. Uzipeleke madukani, basi watoto watanunua, ama upeleke madrasa, ama mahali watu wanacheza mipira, ama kwa Wameru hawa, ama Wasomali madukani, yani mahali popote tu, bora uweze kuuza. Bora uweze kuuza. Hata pia unaweza kuuza hapo nje ya nyumba yako. Useme hakuna kazi, kazi zipo na video za biashara ni nyingi sana jamani. Mwasikia majukumu haya? Mwasikia majukumu? Anyway, asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama umeipenda please like, subscribe na pia share na wengine ili nao waweze kufaidika. Ilikuwa mitamu sana. So hii ambayo mnaiona hapo ni hiyo nusu kilo. Imagine ikiwa kilo moja inakuwaje? Love is bye bye. Nisipozungumza sitazungumza tena.